Na wataona watu wa serikali ambao pangine hawajawahi kujitokeza kuja kujua huyu mume wangu anapitia wakati gani. Ukiona mtu anazungumza neno kwenye mitandao na mtu labda pengine ana heshima fulani, lakini akaamua kulisema, ujue hilo limeshapasuka kukaa hapa kwenye moyo, limepasuka kabisa, haliwezekani kukaa moyoni. Umeona? Kwa hiyo kwa upande wangu kama msanii, na nawaambia wasanii wenzangu, wengine wadogo zangu, wengine wa kaka zangu ambao wao wamepita kwenye mkono wa Mkubwa Fella, hawakutakiwa kuweka mambo ya visasi sasa hivi. Hawakutakiwa kuleta ubishani. Nafikiri hata Dudu Baya aliongea hivyo na niliongea naye na nilimwambia huu sio wakati. Unajua mtu anavyokutendea jambo baya, basi usimlipe jambo baya kwenye wakati ambao mtu anataka kukata roho, ndo unaambia kufa, kata tu roho, wewe ulinifanyia hivi. Inakuwa kibinadamu haiko vizuri. Kwa hiyo kama wasanii hao wenzangu mimi wanavyosema sijui walizumiwa, sijui waliibiwa pesa na Mkubwa Fella, lakini haukuwa wakati sahihi, kwa sababu yeye leo alikuwa anawahudumia nyinyi, leo yeye anahitaji kuhudumiwa na nyinyi. Mnarudisha fadhila tu za majina tu, acha ngapi amekuibia, majina tu aliyowapatia nyinyi. Basi jitoeni hata robo tu ya kile mlicho nacho, mumsaidie yule mtu aokoe afya yake. Na kitendo cha kufanya hivyo, yeye atakuwa amejifunza kitu kikubwa sana na atajua alikuwa anakosea wapi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naomba kwa wasanii, wasiangalie yule jamaa aliwafanyia nini. Wanachotakiwa kuangalia ni kuokoa tu uhai wake kwa wakati ambao yeye kama mwanadamu anahitaji msaada, na hasa mke wake ambaye ndo anayemuuguza. Hana ugomvi na mtu, hana matatizo na mtu, amekuja kwa Watanzania na wasanii kwa kuwaomba muweze kumsaidia tena mume wake. Haijalishi alisaidiwa mara ngapi, anachopitia mimi napitia. Watu hawaelewi. Mtu anaona kwamba akishatibiwa mara moja ndo imeisha. Mtu anakuambia wewe kila wakati tunaomba msaada. Jamani, Mungu amrehemu yule nani Hawa, ameenda India mara 5, amefanyiwa operation 20. Mimi nikijiuliza nimeenda India mara ngapi? Mara 3. Sasa kwa nini yeye alienda mara 5? Ni tatizo lile kwamba linashindwa kuondoka, watu madaktari wanaangalia, ngoja tuligeuze hivi, ngoja tulifanye hivi safari hii. Yote wanataka kumnusuru yule mtu. Kwa hiyo anaenda anarudi, anaenda anarudi. Halikadhalika hata Mkubwa Fella alienda hospitali kama wanavyosema, alienda India, alienda India, amerudi. Pengine hata kule kaambiwa tatizo lako sio tatizo la kuisha mara moja, unatakiwa ujihudumie hivi na hivi, uishi hivi na hivi. Ule uwezo wa kuishi hivyo hana, kwa hiyo anajikuta anaangukia kwenye kuumwa tu. Umeona? Sasa anamwambia nani yani kama anajiona yeye anaumwa, wakati ana jasho lake pia naye kalitoa. Wanasema nini sijui, hata mbaya sijui, lakini wema hakosi. Umeelewa? Hata ubaya au aina gani, lakini si kwamba alikuwa mbaya tu, hajawahi kutenda wema kwa hao hao watu. Kwa hiyo kikubwa tu wajitahidi waongee na huyu mzee, watoe lawama, na vile vile kama binadamu wajitoe. Bado tunaishi, bado tunaishi. Mwenyezi Mungu anaweza kukugeuza mtu ndani ya dakika tu, dakika tu ukawa mtu mwingine. Kwa hiyo ukishalijua hiyo binadamu, huwezi kupoteza muda wako kuwekeana bifu na mtu, kuwekeana visasi, kudaiana, sijui umenifanyia hivi na mimi wacha nikufanyie. Kwa hiyo mimi nawaomba sana, kitendo tu cha kuwa na yale majina basi hiyo inatosha wao kwenda kumsaidia Mkubwa Fella kuliko kunyamaza au kuliko watu kujitokeza kwa wingi, sijui alisaidiwa milioni 5, sijui alisaidiwa milioni 10. Alisaidiwa na alizitumia kimatibabu, zimeisha na bado hajapona. Afanyeje? Ajinyonge? Yaani aseme bora nijiue basi, ili kwa sababu najua hata nikisema na shida hawatanisaidia. Bora nijiue, nikishajiua basi nitakuwa nimemaliza shida, nitakuwa nimemaliza shida yangu, maana sitakuwepo. Kwa sababu nikiwepo lazima nitasumbua watu, nitataka kupona, Kwa hiyo ili nipone gharama naipata wapi? Lazima niombe watu. Kwa hiyo kama watu wanaona mimi mzigo, basi bora nife. Pengine aba walitaka ajinyonge, biashara iishe, watu wasipate mimi nilifikia hatua hiyo binafsi. Sijawahi kukata tamaa. Lakini mwaka jana 2025 nikakata tamaa kabisa. Na nikafikia hatua kabisa kwamba mimi hapa natamani watu nyumba nzima waondoke, nijinyongelee mbali humu ndani. Au ninywe sumu tu nife. Hivyo yani. Kwa sababu unakuwa umeishiwa, hutaki kujiona unateseka. Unataka kuona unapona. Lakini nani huyu anayesimama na wewe ili upone? Na wewe unahitaji gharama. Hayupo. Kwa hiyo unawaza nini? Unaweza kufa tu, na huwezi kufa kama hujui ahadi yako Mungu haipanga lini. Labda ujiue. Kwa hiyo hivyo yani ilifikia hatua nasema hapa kifo cha rahisi ni kujiua tu. Nijinywe zangu sumu, nijinyonge kitanzi hapa. Yaani nilikuwa nawaza nife kifo cha aina gani kila wakati. Umeona? Lakini hii yote ni kwa sababu ya kukosa msaada, ya kukosa mtu ambaye anasimama na wewe, kujua tatizo lako linaenda vipi, linaishaje, linahitaji nini, hivyo. Kwa hiyo kwa Mkubwa Fella ni hivyo kama nilivyoongea. Wasanii wa muziki wengi, na sio muziki tu, hata wa filamu, kama bado wanaumwa na bado wanahitaji msaada, basi jitoeni tu. Sio shida sana. Kumsaidia yeye hakutabadilisha chochote.
Umeongea hapa issue ya Dudu Baya na tuliona kuna baadhi ya interview ulifanya ukasema sasa hivi kwa muda mrefu uko mpweke, na Dudu Baya akasema yuko anajiandaa kuja kutoa posa, pengine mambo mengine yanaweza kaendelea, lakini pia kuna Prophet IPM naye akasema kwamba yeye mumwambie muda wowote tu mchango ni shingapi na ni wapi, amalize hii issue imekaaje.
Of course ni kweli Dudu Baya aliongea kwamba yeye anataka mke, na baada ya kusikia kwamba mimi niko mpweke alitupa ndoano. Yani zile ndoano sio za kuniambia face to face, kwa baadhi ya watu wa media na zikanifikia na nimekuwa nikiongea naye, lakini sio kitu ambacho kiko rasmi niseme, kwa sababu ni watu ambao hatujaonana uso kwa uso, na tukiongea kawaida, yani sio kwamba tunaongea mtu na mpenzi wake, sio mtu na mke wake hivyo. Na kama kweli kuna jambo basi sidhani Dudu Baya sio mume wa mtu na mimi sio mke wa mtu, litanyooka tu kama lipo. Kwa hiyo hata Prophet APM yeye amelisikia pia kupitia kwa watu wa media, na anatamani labda litokee, unajua anatamani litokee, ndio maana unakuta ameliungia mkono haraka haraka. Yeah. Kwa hiyo mimi pia ni mwanadamu, ikifika hatua kweli hilo linahitaji kutokea, na naona kwamba yule mtu anavyo vigezo vya kuwa na mimi na mimi ninavyo vigezo vya kuwa na yeye, basi itakuwa tu. Na kama hakuna hicho kitu na Mungu mwenyewe hajakipanga, hakiwezi kutokea. Hakiwezi kutokea. Lakini mimi naweza kusema niko normal. Niko normal, sijajiwekea kupata wala kukosa. Yaani nimejiwekea normal, kitakachotokea mbele yangu ndio hicho tu nitakachokifanya. Lakini kikubwa tu niwe na amani, watoto wangu wawe na amani, niwe na furaha, na sio furaha tu mimi, furaha paka kwa Mungu wangu. Awe ni mtu ambaye anakikubali ninachokifanya na nina baraka zake. Lakini nisiwe nafanya kwa ajili ya nafsi yangu, huku watoto wangu wamenikasirikia, Mungu wangu kanikasirikia. Hapana, siko tayari kufanya vitu kama hivyo, kughadhibisha watu, kumkadhibisha Mwenyezi Mungu, kughadhibisha watoto wangu, kughadhibisha familia yangu. Kwa hiyo sijakuwa rasmi na wala sijaliweka rasmi kwa sababu bado haliko hivyo. Yaani ni watu tunaongea tu kawaida, umeelewa? Lakini Dudu Baya yuko very serious kusema kweli. Yaani hata ukiongea naye unaona tu mnaongea stories zingine, lakini mwisho wa siku ni anakuambia mimi niko serious. Nasubiri tu uamue. Nasubiri tu useme sawa tayari. Nitakuja kwa watoto wako, nitakupeleka kwetu.
Wa mama yangu. Kwa hiyo unaona, yani yeye pengine analichukulia kwa upande wake, na kwa maisha nilioishi na niseme na kwenye mahusiano, kuna kila mtu ana uelewa wake wa mahusiano na ana uelewa wa mtu na ana aina ya mtu ambaye anamhitaji kwenye mahusiano. Kuna vitu Dudu Baya anaviongea viko tofauti. Yani mimi binafsi nasema mwanaume kama kweli anasimama hivi basi ni mtu mzuri. Unaona? Kweli anaongea vitu kama hivyo ambavyo mimi pengine sijawahi kuvisikia. Nilitamani nivisikie huko nyuma, lakini sijawahi kuvisikia, ile anavisikia kwake. Anaviongea kama swala la kusema kwamba mimi mke nataka akae kwangu, nimhudumie mimi, nimpe kila kitu. Mimi maisha yangu sijui kuhudumiwa. Nimeishi kweli kwenye ndoa. Lakini kitu kwamba mwanamume anatoka hapa ameenda huko, amerudi amekuletea gharama hata zile zawadi hakuna. Mwanaume akasimama ndani ya nyumba yake, yani kuanzia kula, watoto, kila kitu akasimama, hakuna. Kwa hiyo sasa unajikuta yani mtu ambaye nilikuwa naishi naye sio kwamba ananihudumia, tuna share kwamba tunatafuta hii hela yetu, lakini bado nilikuwa nasimama kwa nafasi kubwa kabisa. Ni marehemu Sajuki, lakini bado nilikuwa nasimama kwa nafasi kubwa kwenye familia, yani ni baba mama. Isipokuwa yeye pia alikuwa anasimama vizuri kama baba. Lakini maisha yale ya kusema kwamba mimi Wastara nimekaa kitako nahudumiwa kila kitu na mwanaume, na licha tu ya kuhudumiwa nahudumiwa vile vitu ambavyo havihusiki na matumizi ya nyumbani. Mimi kama mimi, yani mwanamke nahitaji nini, napewa nini, nafurahishwa na kitu gani, nini nikipewa nitakuwa na furaha, masaa yangu ni nini, umeelewa? Nyumbani tunataka kula nini, tunafanya nini, weekend tunaenda, hivyo vitu kwa kweli sijawahi kuvifanyia. Ndio maana hata mtu akiniambia na starehe na kula bata, sijui hiyo bata sababu sijawahi kupewa hiyo bata kokote kule. Umeona? Kwa hiyo yeye anavyosema vile, mwanaume anatakiwa kuongea vile. Natamani Watanzania wote wanaume wangekuwa wanaongeaga vile kwamba mimi sihitaji kuhudumiwa na mwanamke, natakiwa nimhudumie mwanamke. Yaani mimi mwanaume ndiye nitakayemchukua mwanamke akae kwangu. Mimi mwanaume ndiye nitakayetoa matumizi kumpa mwanamke, ndio nitakayemvalisha, ndio wajibu wangu. Umeona? Lakini hakuna wanaume wa hivyo sasa hivi. Mwanaume anataka mwanamke awe na kazi, 90% awe anahudumia mwanamke, yeye 10% anabipu tu kama kaumeme kameisha, 5,000 ya umeme. Lakini majukumu yote anabeba mwanamke, afu mwanamume yuko pisi kabisa, yani hana wasiwasi, moyo fresh. Lakini jamaa hajanisikia matamko yangu yoyote kwamba halo, wewe unani approach, mimi nimekukubalia bwana, tunaanzia wapi? Hajanisikia nikisema hivyo, ila anafunguka kwamba nijue kabisa kwamba yeye hayuko tayari kuja kujibeba na mizigo yake kuja kukaa kwangu. Ikiwa nimekubali nitakuwa mke kwake ambaye ninavyostahili na ninavyoota kila siku, sababu sio mzee, siwezi kusema eti nitakaa sitaolewa, sio kweli. Sina uzee huo wa kusema nisije nikapata mtu, huo ni uongo kabisa, nitakuwa nakufuru. Na uwezo kweli wa kukaa mpaka miaka 10 nisiwe na mtu yoyote, lakini sio kuwa ndo sitakuwa na mtu. Kwa hiyo ina maana itatokea, itakuwa, lakini katika maisha yangu nilichokuwa na kiwaza, yani kije kutokea, itokee sasa ule mzigo wa kuhudumiaga wanaume uwe nimeutua, ifike hatua na mimi sasa ninahudumiwa. Ndo kitu ambacho nawaza nikija kuingia kwenye mahusiano, basi nikutane na mwanaume wa hivyo ambaye anasimama kama mwanaume. Nisikutane na mwanaume ambaye yeye anakuwa mwanamke ndani, mimi nakuwa mwanaume. Hicho kitu ndio naweza kusema kimenifanya nimekaa miaka mingi bila kuwa na mwanaume. Watu mara yangu ya mwisho kuniona na mwanaume mimi ni 2017. Mpaka leo hawajawahi, toka 2017 mpaka leo hawajawahi kuniona na mwanaume yoyote. Kwa hiyo ina maana ni kwa sababu gani? Yale maisha niliokuwa naishi kwenye mahusiano hayakuwa yananifurahisha, ndio maana nikakwepa. Kwa hiyo ikatokea mwanaume anasimama kwenye nafasi yake, basi mimi sina kipingamizi, sina kipingamizi chochote, kwa sababu ndio kitu ninachokihitaji. Yeah.
Sawa, tumalizie na ujumbe wa kuwapa wasanii wenzio, lakini pia kuna wale wasanii ambao wanachipukia sasa hivi kwenye tasnia yako ya uigizaji. Tunaona wasanii machipukizi ni wengi, wanakuja kwa kasi. Unawaambia nini wasanii wenzako, lakini pia wasanii wenzako ambao umeanza nao kufanya kazi tangu miaka ile mpaka sasa hivi?
Niseme kwa kwanza kwa maproducer ambayo wanatengeneza wasanii wape kila siku. Wasiwasahau wasanii wa zamani, nikijitoa mimi. Sawa, kuna wasanii wa zamani wazuri sana, wanafanya kazi vizuri sana. Msipowakumbuka nyinyi sasa hivi, hakuna mtu ambaye atakayewakumbuka. Kwa hiyo mnavyofanya kazi zenu, tamthilia zenu zinahusisha sijui wasanii 50, basi tafadhali watafuteni wasanii wa zamani, muwakumbuke. Wao wanawategemea nyinyi mnaofanya kazi ili sanaa yao isiishe. Yani wanazeeka na sanaa zao, lakini hazina manufaa yoyote, hazina faida yoyote. Kwa hiyo maproducer ambao mnaandaa tamthilia sasa hivi, ambao mnaangalia sana wasanii wapya, tafadhali wasanii wa zamani wanahitaji sana kufanya kazi na nyinyi. Wengi wanahitaji, kama nilivyosema, bila nyinyi ambao mnafanya tamthilia kwa sasa hawawezi kuonesha nafasi yao. Na wasanii wa zamani, kikubwa nachoambia, ushirikiano. Ushirikiano unaweza kufanya sisi tukafanya chochote kwa mikono yetu. Chochote kile ambacho tunawaza kukifanya, basi kwenye ushirikiano wetu tunaweza kukifanya, kwa sababu tuna nguvu kubwa. Tuna nguvu kubwa sana kuliko tunavyojichukulia. Kwa hiyo chochote ambacho tutaamua tunahitaji kufanya hivi kwa ajili ya maslahi yetu, kwa ajili ya majina yetu, inawezekana. Lakini kikubwa ni kushirikiana, kuleta mada mezani, kuzungumza, kila mtu anazungumza kile ambacho anacho, ili sisi kama sisi tusimame. Watu wapo wa kutusaidia, ila kama hawatuoni tukisimama kwenye nafasi yetu, watatusaidiaje majumbani? Lakini pia wanatamani kutuona tuko kwa pamoja, tuko na umoja, yani tuko kwa wingi. Kwa hiyo hii inakuwa inawapa nafuu sasa hata wale ambao wanataka kutushika mikono kwamba hawa wako wengi. Kwa hiyo nikisema mimi na support hii kazi ya hawa, nakuwa nimewasupport wasanii wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo umoja na ubunifu ni kitu ambacho sisi wasanii ambao wa miaka ya 2000 nyuma huko tunatakiwa tuwe nacho, ili kiweze kutufanya majina yetu yasipotee, majina yetu yasife, tusiishie hapo. Unaacha kufanya sanaa unaingia kuuza mkaa, sio kama sio biashara, lakini career yako inapotea namna hiyo. Kwa hiyo hivyo. Halafu wasanii wa sasa hivi jamani, wapo wanafanya vizuri sana sana, lakini kitu ambacho nachoambia na wengi nawapenda kile anachofanya, ambacho naweza kusema pia nitaka nishauri, wekezeni kipato chenu kwenye biashara. Si biashara tu, jitahidini pia kama mnapata kipato cha kueleweka, fanyeni kazi pia za kwenu ili muweze kuingiza kipato zaidi, muweze kusaidia pia wengine na muweze kuwa na maisha ya sanaa endelevu, yani isiishie njiani. Kwa hiyo ili uweze kuyafanya hayo yote lazima ujitengeneze kwenye kujiwekeza. Kwa hiyo nyinyi mnavyolipwa sasa hivi ni tofauti sana ndivyokuwa tunalipwa sisi. Sisi hatukulipwa hela kutufanya tuwe na maisha mazuri, lakini nyinyi sasa hivi mnalipwa pesa ya kuwafanya muwe na maisha mazuri. Kwa hiyo pesa zenu zisiishie kwenye mawigi ya milioni 2, magauni ya bei kali, magari, yani hivyo, yani mkashindanisha kwenye kuvaa, kwenye kuwa na vitu vizuri, nyumba nzuri, nini. Nyumba nzuri ya kwako ni sawa, nyumba ya kupanga ukisema ni nzuri bado hujafanya kitu. Cha kwako mwenyewe ndio kisimame kitengeneze. Kwa hiyo tuwekeze kama hivyo, tujenge manyumba yetu. Mimi naumwa, nyumba yangu sio nzuri, au nyumba zangu mimi zote sio nzuri, lakini niko kwangu, siko kwa mtu.
Wala sijapanga, wala sijaomba kuhifadhiwa kwa mtu. Kwa hiyo wao pia wajitahidi kujua sehemu ya kwanza ni kuwekeza, kuwa na sehemu ya makazi. Cha pili ni kuwa na biashara ya kudumu. Bado ukishakuwa na kitu chako kinachokuingizia pesa, utanunua chochote unachokitaka. Lakini wakati unatafuta ndio unaanza, sio wakati wa kuchezea pesa. Ni hivyo tu ambavyo ninaweza kuambia vijana wadogo, wana nguvu, wana uwezo wa kufanya chochote. Wekeza, fanya cha kwako. Yaani kama ni tamthilia basi jiwekezee ufanye ya kwako, inawezekana. Na kama ni biashara basi anza nayo biashara kidogo, ifikishe katika ukubwa ambao kama unawaona wengine. Ukubwa utakaofikia utakuweza kufanya na wewe ukasaidia wasanii wengine, ukawa na crew yako, timu yako ya wasanii, ikakufanya wewe ukafanya kazi yako wewe kama wewe bila kushirikishwa kwenye kazi za mtu. Ukawa umesaidia pia wasanii wengine ambao mpaka sasa bado hawajapata msaada, mpaka sasa bado wanatafuta nafasi za kuigiza na hawajazipata. Lakini wewe kuamua kuanzisha crew yako utakuwa umewasaidia hawa waliokuwa wanahangaika huko hawapati nafasi za kuigiza. Kwa hiyo kikubwa ni hayo ambayo naona kwangu mimi ndo ya msingi sana ya kuwashauri.
Sawa, kawaida ya Trending TV ni kukuletea wewe mtazamaji yale ambayo yanayo trend katika mitandao ya kijamii, lakini pia yale ambayo hujawahi kuyasikia kokote. Nilikuwa na mkongwe wa wasanii waigizaji wa tangu miaka hiyo, nadhani umeweza kusikia ama umeweza kumuona na ameweza kutuambia mambo ambayo tulikuwa hatuyajui na tumejifunza kupitia yeye. Mimi ni Hamida Abushir, Malkia wa Sheba, wananiita Mida TZ. Kama bado hujasubscribe, nenda kaguse kitufe cha kusubscribe haraka sana ili uweze kujipatia update nyingi. Next episode inafuatia, kaa tayari, kaa kijanja.